Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa tuendelea kueleza maisha ya masahaba radhiallahu anhum, leo tumueleza sahaba anayeitwa Said ibn Amir al-Jumahi. Said ibn Amir al-Jumahi radhiallahu anhu, huyu ni katika masahaba wakubwa, ni katika masahaba ambao walisifika katika tarehe, ni masahaba ambao walitetea Uislamu na wakamtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka wenye tarehe watuambia Said ibn Amir rajulun ishtara al-akhirata bid-dunya wa athara Allah wa rasulahu ala siwahuma. Yani Said ibn Amir rajulun ishtara al-akhirata bid-dunya, ni mtu ambaye aliinunua akhira kwa dunia, yani aliiuza dunia kwa sababu ya kununua akhira. Wa athara Allah wa rasulahu, ay wafaddala Allah wa rasulahu, na akamfadhilisha Mwenyezi Mungu na mtume wake ala siwahuma, kuliko mwingine yoyote. Yani mbele alimuweka Mwenyezi Mungu na mtume wake, ikawa wengine hajali, yeye amemfadhilisha Mwenyezi Mungu na mtume wake kuliko watu wengine yoyote. Yani kilugha nyingine alimpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake kuliko mwingine yoyote. Kana alfata Said ibn Amir al-Jumahi, huyo kijana Said bin Amir al-Jumahi ilikuwa ni katika wale walioalikwa Makka kwenda kushuhudia mauaji ya sahaba akiitwa Khubayb bin Adi. Yani wakati huno ilikuwa Said bin Amir hajaslimu bado. Kwa hivyo akaalikwa aende Makka, atoke kwenye kijiji chake cha Tan'im aende Makka ashuhudie mauaji ya sahaba akiitwa Khubayb bin Adi. Na huyo Khubayb bin Adi ilikuwa ni sahaba ambaye alishiriki zita za Badri. Sasa Makureish walimshika baadaye na wakataka kumuua kulipiza kisasi cha watu wao waliouliwa kwenye zita za Badri. Said bin Amir radhiallahu anhu alipofika katika mji wa Makka akapokelewa na Makureish wakubwa wakubwa wakiongozwa na Abi Sufyan, Safwan bin Umayya, Ikrima bin Abi Jahl na wengineo. Akapekwa paka pale mahali ambapo watu wamekusanyika kushuhudia mauaji ya sahaba huyo Khubayb, naye akawa amesimama aangalia. Walipofika pale wataka kumuua huyo sahaba, Sayyidina Khubayb radhiallahu anhu akawaambia, in shi'tum an tatrukuni arka'u rak'ataini kabla masra'i faf'alu. Akamwambia, basi nyinyi lao mutapenda mimi muniate ni swali raka mbili kabla ya kuniua, basi naomba munipe nafasi hiyo. Basi akapawa nafasi ya kuswali raka mbili. Huyo Amir bin Adi asema, nikamwangalia mimi namna anavyoswali, wa huwa yastakbilu alqa'ba wa yusalli rak'atayn ya lihusnihima wa ya litamamiha. Zilikuwa mzuri namna gani swala hizo raka mbili, na zilikuwa na ukamilifu namna gani, yani asisifu namna alivyoswali. Yani mtu aswali ajua baada ya swala atauliwa, lakini hababaiki kwenye swala yake, aswali kwa khushui, aswali kwa uzuri na kwa ukamilifu kabisa. Kisha alipomaliza kuswali akawaambia, wallahi laula an tadhunnu anni ataltu salata jaz'an min almauti lastakathartu min as-salati. Ambia lau, wallahi naapa kwa Mwenyezi Mungu, lau kama nyinyi hamtodhania kuwa mimi nimerefusha swala kwa sababu ya kuhofia mauti, basi ningezidisha kuswali.
Yani Khubayb awaambia wa Makuraishi, lau kama nyinyi sitowadhania mimi kuwa nyinyi mutadhania ya kuwa mimi narefusha swala kwa sababu na hofu ya mauti, basi swala ningerefusha na ningeswali zaidi, lakini sitaki tena kuswali kwa sababu nyinyi mtanidhania kuwa mimi naswali sana kwa sababu naogopa mauti. Angalia namna imani ilivyokuwa kubwa, na huyu Said bin Amir aangalia habari kama hii. Basi akaanza kuadhibiwa kwanza, akaanza kuadhibiwa kwa kukatwa zipande zipande mwili wake, huku akiulizwa, atuhibu an yakuna Muhammadun makanaka wa anta najin, je, wafurahia au uko radhi au ungependa kuwa nafasi hii ambayo uko wewe aweko Muhammad kisha na wewe uko huru? Yani lau kama Muhammad uko hapa, tulipokushika ni Muhammad ndio tumemshika, kisha wewe uko huru na familia yako. Akawambia huku damu yatiririka kwenye siungo zake, wallahi ma uhibbu an akuna aminan fi ahli wa waladi wa anna Muhammadan yukhazu bishaukatin, wallahi sitopenda mimi niweko na amani na watu wangu nyumbani pamoja na vijana zangu, na Muhammad ameingiwa amedungika na mwiba katika mguu wake. Yani Muhammad amedungika na miba na mimi nimeketi na familia yangu nyumbani, basi sitokuwa na raha. Angalia sahaba huyo Saidna Khubayb alivyokuwa na imani kubwa sana. Sasa yote haya yatendeka, Said bin Amir ayaona, ayaangalia, kisha mpaka wakamuua. Walipomuua sasa huyo sahaba Said bin Amir al-Jumahi akawa lile tukio kila wakati lamjia kwenye akili yake, afikiria, akilala aota ile habari aliyoiona, akiamka aiyoa ishuhudie ile habari, mpaka imani ikamjia. Akajiambia kwenye nafsi yake, angalia hili tukio niloliona, nimejifundisha ndani mambo matatu mimi. Kwanza, nimejifundisha kuwa Uislamu ni dini ya istiqama, ni dini ya msimamo, kuwa mtu aadhibiwa hali ile kisha bado tu ameshikilia kwenye Uislamu wake, ameshikilia imani yake kisawasawa. Hakika hii imani ni ya istiqama, ni ya thabiti. Kisha akajifundisha jambo la pili, kuwa imani ya Uislamu, imani ya kweli, basi ni lazima mtu atafanya mambo ya maajabu ndani yake, na haya aliyoshuhudia yalikuwa ni maajabu kabisa. Jambo la tatu, akajifundisha namna gani hawa maswahaba radhiallahu anhum, haswa huyo Khubayb alikuwa na mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka kuambiwa kuwa wacha Mtume aweko hapa sehemu yako, wewe uweko huru. Asema mimi hata Mtume kuweko hapa kwenye mateso haya, mimi sitokuwa radhi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam adungike miba wakati mimi niko huru. Kaona, angalia mahaba yaliyokuwa baina ya maswahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi habari hii, tukio hili alilishuhudia likamtia imani ya Uislamu, akawa ni mwenye kusilimu, na kusilimu kwake akasilimu kiushujaa, akasimama kwenye jabali lililoko Maka na kunadi kuwa mimi nimekuwa Muislamu na sasa ndo zangu Madina. Akaenda Madina akasilimu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Said bin Amir aliishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaishi na Saidna Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, pia akapata kuishi na Saidna Umar bin Khattab. Wakati Saidna Umar bin Khattab radhiyallahu anhu amekuwa ni khalifa, amekuwa ni amir almu'minin, akataka ushauri kwa huyo Said bin Amir. Said bin Amir akampa wasia wake na akamwambia, mimi nakuhusia usiogope watu kwa Mwenyezi Mungu, bali muogope Mwenyezi Mungu kuliko watu. Yaani usiogope watu kuliko Mwenyezi Mungu, usiogope lawama za watu ukata kumwogopa Mwenyezi Mungu, lakini muogope Mwenyezi Mungu na usiogope lawama za watu. Simama kwenye haki, Lile ambalo hupendi likupate wewe na watu wako wa nyumbani, basi hakikisha lisiwapate Waislamu. Na lile ambalo wapenda likupate wewe na watu wako wa nyumbani, basi hakikisha Waislamu wamelipata jambo kama hilo. Sayyidina Umar wasia mwingi sana akampa. Sayyidina Umar akamwambia, waman yastati'u dhalika ya Said, ni nani aweza kufanya yote hayo ewe Said? Amwambia, yastati'uhu rajulun mithluka mimman wallahumullahu amra ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Aweza kufanya hilo ni mtu kama wewe Umar, ambaye Mwenyezi Mungu amempa utawala na amempa tawali amri ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sayyidina Umar basi akamwambia, basi nataka na wewe unisaidie uwe katika mawaziri wangu na nikupeke katika baadhi ya mii usimamie huko, sababu Uislamu hapo ulikuwa umeenea kwa Sayyidina Umar, ambaye nitakufanya walii wa sehemu fulani uende. Akamwambia, la, usinitie kwenye fitna, na kuomba fitna hizo usinitie mimi. Yani fitna za dunia, fitna za uongozi. Angalia mtu hapa wa nafasi ya uongozi, hapa wa nafasi ya mamlaka, lakini anamwambia la, na kuomba mimi usinitie kwenye balaa hizo za kidunia. Sayyidina Umar akakasirika, akamwambia, waihakum wada'tum hadha al-amra fi unuqi thumma takhallaytum anni. Nyinyi namna gani nyinyi mumeniwekea hili jambo kwenye shingo yangu, kisha yani hili jambo yani unu khalifa uongozi, kisha mwanikimbia mwaniata peke yangu. Ni lazima unisaidie, ni lazima uwe kwenye wizara, au ni lazima upate nikupe mui uongoze. Kwa hivyo kwa vile ni amri ya Amir al-Mu'minin, ikabidi awe ni kiongozi wa mui ambao ulikuwa ukiitwa Kufa. Katika kuongoza mui hunu, basi Sayyidina Umar alikuwa akiwasiliana na wao kwa mabarua. Basi akawatuma wajumbe waandike maina ya mafukara katika mui wa Kufa. Katika kuandikwa maina, basi wakaandika kitabu, wakaandika barua. Walipoandika andika fulani bin fulan, fulani bin fulan. Mara Sayyidina Umar akisoma fulani bin fulan, kisha soma jina Said bin Amir. Said bin Amir ni katika mafukara na yeye ndiyo kiongozi wa hono mji. Waman Said bin Amir? Kabidi aulize sasa Said bin Amir ni nani? Labda kuna mtu mwingine aitwa kwa jina hili. Akamwambia amiruna, huyo ndo kiongozi wetu. Sayyidina Umar akamwambia amirukum faqirun, amiri wenu, kiongozi wenu ni maskini fukara. Akamwambia naam, wa wallahi innahu latamurru alayhi al-ayyamu at-tawal wa innahu latamurru alayhi al-ayyamu at-tiwal wala yuqadu fi baitihi narun. Wallahi itapita masiku marefu sana, siku nyingi, na wala hatutoona moto katika nyumba yake, yani atahapiki huyu. Basi Sayyidina Umar bin Khattab akalia sana kusikia hali ya kiongozi wake, akaandika barua, kisha ndani akatia dinar 1000 kumpekea kama zawadi. Zilipofika hizi dinari 1000 kwa Said bin Amir radhiallahu anhu, akazifungua ile barua na kuziona zile dinari 1000, basi akaanza kubadilika uso wake, mpaka mkewe akamwambia, ma sha'nuka ya Said, amata amirul mu'minin, kuna jambo gani ya Said, kwani amekufa amirul mu'minin? Said bin Amir amwambia, bal a'zamu min dhalik, sivyo hivyo, lakini limetokea kubwa zaidi ya hilo. Amwambia, ausiba almuslimuna fi waq'atin, je, wamepatikana Waislamu kwenye mapambano, yani wameshindwa kwenye zita Waislamu? Ambia bal a'zamu min dhalik, silo hilo, lakini limetokea kubwa zaidi ya hilo. Mkewe akamwambia, wama a'zamu min dhalik, ni lipi hilo kubwa zaidi ya hilo? Amwambia, dakhalat alayya dunya litufsida akhirati, imeniingilia mimi dunia kuniharibia akhira yangu. Akamwambia, basi kiepushe hiko kilichokuingilia.
Akamwambia utanisaidia? Akamwambia naam, nitakusaidia. Ama basi tukua hizi dinari zigawanyie maskini wa katika mji wetu hunu. Angalia, mtu apatwa na hasira na apatwa huzuni kwa kupata mali, kinyume na sasa. Na yeye ni kiongozi amepawezi msaidie baada ya habari yake kupatikana kuwa ni mtu fukara na yeye ni kiongozi, badala ya zitukue zimsaidie, lakini la, hapo hapo amezitoa kuwapa maskini wakati amepawa ni zake. Tofauti na viongozi wengine au na viongozi tulionao sasa. Viongozi tulionao sasa zile zao haziwatoshi, wataka na zingine za kutukua. Yani mali yao ya binafsi haiwatoshi na wataka mali ya umma pia kutukua. Na madamu mtu ni kiongozi, basi aona yale mali ya umma ni haki yake pia. La, haki yako ni ule mshahara wako uliopangiwa. Lakini mtu aona mshahara wake hautoshi, kila siku utasikia viongozi waongezewa mishahara, na baada ya kuongezewa mishahara bado mtu ataka na kutukua za umma, mali ya watu pia atakupora, kiwanda atakutukua yeye, majumba atakutukua yeye, pesa za watu atakuzitukua yeye. Yani kila mwanadamu hatosheki, kinachomtosha yeye ni mtanga tu kaburini. Kwa hivyo huyu ni Said bin Amir al-Jumahi. Basi alipoendelea kwenye uongozi wake, Saidna Umar bin Khattab akaenda kutembelea katika mji huu wa Kufa, akaonana na wananchi wa mji hunu na kusikiza mashtaka yao. Wananchi akamwendea na mashtaka manne kuhusu kiongozi wao, akamwambia sisi kiongozi wetu kushtakia mashtaka manne. Saidna Umar aliposikia mashtaka yenyewe akashangaa sana. Said bin Amir ninayemuiwa mimi yafanya mambo haya, ninayemdhania mimi mazuri kila wakati aweza kufanya mambo haya kweli? Akamwambia naam, yatufanyia mambo haya. Akamwambia twendeni kwake. Akaenda kwa Said bin Amir radhiallahu anhu. Saidna Umar akamwambia, haya, tumekuja hapa na hawa wananchi wako wanena kuwa la yakhruju ilaina hatta yataala an-nahar, kwa wewe hutoki mpaka mtana tena ifike katikati ya mtana. Kwambia he, wasemaje kuhusu hilo Said? Said akanyamaa kwa muda, kisha akawaambia, hakika yangu mimi ilikuwa sitaki ijulikane sababu ya kufanya hilo, lakini ni lazima nifanye hilo kwa sababu nyumbani sina msaidizi mimi, sina mfanyikazi wa kumsaidia ahli yangu, na ahli yangu huwa ni mgonjwa, basi huwabidi tena mimi nisimame nifanye khidma za nyumbani, kufanya mikate na khidma zingine, basi huwa nikichelewa kutoka kusikiza watu shida zao. Huwa ni kiongozi ambaye hana msaidizi ndani ya nyumba. Saidna Umar akamwambia, he, na lile shtaka la pili ni shtaka gani? Wakanena kuwa huyu hamjibu mtu usiku, yani mtu akimwendea kutaka kuzungumza naye usiku, yeye huwa hataki, hafungui mlango wa nyumba yake. Said bin Amir akamwambia, na hilo pia kwa sitaki nijulikane sababu ni gani, lakini leo sina budi niliseme. Akamwambia kuwa fa ana kad ja'altu an-nahara lahum wal-layla lillahi azza wa jalla, mimi nimejalia kuwa mtana ni ya nyinyi watu wangu, wananchi wangu, na usiku nizungumze na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani usiku ni usiku wa ibada peke yake. Saidna Umar akamwambia sawa, ehe, mwambieni shtaka lenu la tatu ni gani? Wakamwambia huyu kuna siku kwenye mwezi huwa hatoki, innahu la yakhruju ilaina yawman fi shahr, kuna siku kwenye mwezi huwa hatoki kabisa, hatumuoni sisi, siku mzima hatumuoni. Saidna Umar akamwambia ehe, na hilo shtaka hilo mlijibu vipi? Akamwambia ya Amirul Mu'minin, mimi sina mfanyikazi kama nilivyotangulia kusema, na nguo yangu ni moya, na nguo yangu ni moja peke yake. Kwa hivyo kuna siku ya mwezi ikifika huwa nikiifua ile nguo yangu, Na nikifua huwa sina nguo ya kutoka nayo nje, ni hiyo hiyo moja. Yanamaanisha nguo ambayo aweza kuvaa kutoka nayo nje ni hiyo hiyo moja, zingine za kuvaa pale pale ndani ya nyumba. Kwa hivyo hiyo nguo ya kutoka nayo nje nikifua, basi wasiwezi kutoka nje, sina nguo nyingine ambayo imenisitiri vizuri nitoke nayo nje, wanabakia nyumbani mpaka ikauke, kisha nivae nguo kama hiyo. Basi mashtaka hayo yalipomalizika, Saidna Umar akanena, mimi ilikuwa nikikudhania wewe mazuri, na nilipopata haya mashtaka nikaingiwa na wasiwasi mkubwa, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amejalia kuwa dhanna yangu mzuri kwako bado iko pale pale. Saidna Umar alipoona hali yake namna hii kiongozi huyu, akamtumia tena dinari 1000 ili zimsaidie. Zilipofika pia zile dinari 1000 zimsaidie, akanena basi hizi dinari 1000 pia nitamkiridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nitamkiridhi Mwenyezi Mungu, nitamkopesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akazitoa zote kuwapa mayatima na wajane na maskini na mafukara walio kwenye mji wake mpaka zimkamalizika zote. Ndio muarikhun, ndio wenye tarehe wakatuambia kuwa, kueleza kwa ufupi maisha ya huyo, wakatuambia Said ibn Amir rajulun ishtara al-akhirata bid-dunya wa athara Allah wa rasulahu ala siwahuma. Said bin Amir ni mtu ambaye ameizanya dunia yake kwa akhira na amemfadhilisha Mwenyezi Mungu na mtume wake kuliko mtu mwingine yoyote, kuliko mwingine yoyote. Yani yeye amemweka Mwenyezi Mungu na mtume mbele na wengine wote ameweka nyuma. Radhiallahu anhu. Mwenyezi Mungu amridhie na atujalie sisi tufuate nyendo zake na tufuate mfano wake, na Mwenyezi Mungu ajalie viongozi wetu angalau wafuate robo ya namna yeye alivyokuwa akiishi. Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.